Wastahili sifa za moyo wangu, wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu, watabudu e Mungu wangu, na kuabudu e Yesu. Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Tuimbe Yesu tawala. Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Tawala,
Yesu tawala.
tawala Bwana,
Yesu tawala.
wewe ni mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala,
Yesu tawala.
tawala,
Yesu tawala. Wewe
ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala Bwana,
Yesu tawala.
Oh, tawala Bwana,
Yesu tawala.
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, tawala Bwana,
Yesu tawala.
Tawala,
Yesu tawala. Wewe ni
mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, oh, tawala,
Yesu
tawala, tawala Yesu,
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Bwana tawala,
Yesu tawala.
Tawala Bwana,
Yesu tawala.
Utawale, utawale tu.
Yes, Bwana.
Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu.
Hallelujah.
Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale, tawala, wale, tawale tu. Karibu Yesu, utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale maishani mwetu, utawale tu. Karibu Yesu, utawale mahali hapa, utawale tu. Karibu Yesu, utawale maishani mwetu, utawale tu. Karibu Yesu, utawale. Hey, utawala Bwana, tawala Bwana,
Utawale tu, karibu Yesu, utawale,
tawala Yesu maishani mwetu Bwana, tawala Bwana wewe,
utawale tu, karibu Yesu, utawale,
karibu Yesu. Hey, tawala Bwana, tawala Bwana
utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale,
Yesu, tawala Bwana, tawala Bwana,
utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale.
karibu Yesu maishani mwetu, utawale tu. Karibu Yesu, utawale. Pasipo wewe hatuwezi lolote. Karibu Yesu, utawale maishani mwetu Bwana, kweli utawale wewe tu. Karibu Yesu, utawale maishani mwetu Bwana, na kazi zetu zote. Karibu Yesu, utawale.
Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru, wewe ni mwaminifu, ni mwema. Asante kwa upendo wako na uaminifu wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja amekuja jioni ya leo. Roho Mtakatifu kaseme nasi, kaachilie nguvu ya maombi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na heshima ni vya kwako Mungu wa milele, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Haleluya. Ongeza makofi yako kwa Bwana. Haleluya. Nikuombe uketi.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya Jumamosi ambayo Mungu ametupa. Lakini tunamshukuru pia kwa ajili ya mkesha jana, wale ambao wamepata nafasi ya kuja. Mungu awabariki sana. Tuna somo lenye kichwa kinachosema kuujua ulimwengu wa roho. Kuujua ulimwengu wa roho. Na mstari ambao tunasimama nao ni kile kitabu cha Efeso 6 mstari wa 12. Efeso 6 mstari wa 12. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mapambano yote ni katika ulimwengu wa roho, ambayo adui anaweza akapambana kwa ajili ya kutuzuia mambo yetu. Na nikasema kwamba ulimwengu wa roho uko kwenye pande mbili, upande wa nuru na upande wa giza. Upande wa nuru ni Mungu mwenyewe anasimama, upande wa giza ni shetani. Kwa hiyo upande wa giza wana wafuasi wao, ambao kuna wachawi, kuna waganga, kuna wazee wa mila wanaotambika. Lakini upande wa Mungu kuna watumishi wa Mungu ambao wanahubiri neno la Mungu. Kwa hiyo kwenye huu upande wa adui wana ajenda kubwa hasa ya mwanadamu amkosee Mungu. Yaani ukiona mtu anafanya ukahaba, anafanya uasherati, mwizi, anaiba, analewa, yaani dhambi ya aina yoyote, ujue adui anamtumia ili amkasirishe Mungu asipate hapa baraka duniani, lakini pia kuurithi uzima wa milele. Na tumesogea, niliwaambia kwamba hizi falme na mamlaka zimewekwa kwenye level tofauti tofauti. Ina maana kuna mapepo yameachiliwa kwa ajili ya kushughulikia wanandoa peke yao, lakini kuna level ya mapepo ambao wapo kwa ajili ya viongozi wa nchi, na kuna level ya mapepo ambao wanashughulikia watu wa bodaboda peke yao. Kwa hiyo kila sehemu, kila sekta wameweka hayo maroho ili kuhakikisha kwamba mambo yao yanaenda. Na jana usiku tuliangalia habari ya kwamba nifanyeje sasa ili niushughulikie ulimwengu wa roho, uachie mambo yangu, kwamba vitu gani vya kufanya. Tuliangalia mambo kama saba usiku, mambo saba ya kufanya ili ushughulikie ulimwengu wa roho, uachie mambo yako. Na tulisema jambo la kwanza, ibada. Lazima uwe mtu wa ibada. Na niliwaambia waliokuwepo usiku kwamba kuna tofauti ya mtu anayekuja ibadani na mtu anayekuja kanisani. Na tofauti yao ni kwamba anayekuja kwenye ibada anajiandaa. Kwa nini? Lengo lake na nia yake kuja akutane na Mungu aliye hai. Kwa hiyo atajiandaa kimavazi, atajiandaa kwenye sadaka, atajiandaa hata kuja kusikiliza neno la Bwana. Lakini yule anayekuja kanisani, ndio maana milango hatufungi, hatuzuii mtu. Kila mtu anaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo yule ambaye anakuja kanisani, cha kwanza anachelewa ibada. Yaani na akichelewa yeye hana shida yoyote wala hapati shida. Ukiwahi ibada kama ni saa moja ikianza, ukiwahi ibada kuna malaika special anayekuja kuchukua namba kwamba fulani na fulani. Kwa hiyo wanachukua idadi kama vile wazee wa kanisa wanavyohesabu kwamba Jumapili walisali watu 200, ina maana kuna malaika ikifika saa moja wanachukua idadi kwamba kuna fulani na fulani na fulani ndio leo Jumapili ya leo wamesali, kwa hiyo wanapeleka taarifa. Kwa hiyo ukichelewa ina maana taarifa yako imekosekana. Hata wazee wa kanisa wakati mwingine pia kwenye kuhesabu wanaweza wakahesabu, alafu wewe umechelewa, kwa hiyo namba yako wataikosa tu. Na mtu mwingine anaweza wakati mwingine akasahau, akachelewa bahati mbaya, lakini kuna mwingine ndio kawaida yake. Kila Jumapili lazima asimame mlangoni, kila Jumapili lazima asimame mlangoni. Kwa hiyo wewe unakuja kanisani hauko na nia ya ibada, unakuja kwa mazoea, ili mradi tu uje utimize wajibu, mchungaji akuone kwamba na wewe unasali, ili ukitaka kufungishwa ndoa ufungishwe, ukitaka kubatizwa mtoto abatizwe, ukifa uzikwe.
Na niliwauliza jana usiku, je, nani ameshakutana na maiti barabarani? Watu wote wanazikwa, hata kama hauna ndugu, serikali watakuchukua, wataenda kukuzika tu. Kwa hiyo tamani sana kumfanyia Mungu ibada, na ibada inaanzia ndani kwenye moyo. Unapomheshimu Mungu hautavaa nguo za ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu unamheshimu Mungu na ni mkuu na ni mtakatifu sana. Kwa hiyo utajiheshimu hata kimavazi pia. Usijitetee kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia. Anaangalia kabisa kwamba huyu mtu amejistiri na amevaa vizuri, amekuja kwenye ibada ya kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini hii ibada inahitaji mtu mwenye moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu. Anasema kwamba waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, katika roho na kweli. Na anasema kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo swala la ibada ni muhimu uliangalie kwa namna hiyo. Jitahidi uwahi ibadani, lakini pia mwingine ambaye amekuja kanisani akiingia ibadani yeye kazi yake ni kuchati tu. Yuko busy na simu, mahubiri yanaendelea wala hana mpango wa mahubiri. Sasa ukimuuliza mwenzetu, umekuja kanisani kufanya nini? Umekuja kwa ajili ya ibada au umekuja kuchati? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Lakini cha mwisho, mtu aliyekuja kanisani yeye ibada bado haijaisha, anaweza akatoka muda wote akaondoka. Lakini ashukuriwe Mungu, inawezekana huku Kahama mambo hayo hayapo, lakini kule kwetu Dar es Salaam yapo sana. Na unakuta ibada ikishaanza, unakuta kuna nyomi ya kutosha mlangoni, wanasubiri mpaka baadaye waruhusiwe kuingia. Na ndio maana nimesema kuna wengine unakuta bahati mbaya siku hiyo labda amechelewa kuamka, lakini mwingine ndio kawaida yake, yaani kuchelewa kwake anaona kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama unayo hiyo tabia, hebu tengeneza na Yesu, kaa vizuri na Yesu. Ukija ibadani hakikisha unawahi mapema na unamwabudu Mungu wako katika roho na kweli. Na kabla hujapokea baraka ya Bwana, labda kuwe na dharura kubwa kweli kweli, lakini usiondoke kabla ya kupokea baraka. Ile baraka ni ya muhimu sana. Kuhani anaposimama, anaposema Bwana Mungu akubariki na ukulinde, yaani ni muhimu sana. Unapoondoka ni sawasawa tu na mtu ambaye hakusali. Kwa hiyo subiri, pokea baraka ya Bwana, hata kama ukienda nyumbani unaondoka na baraka ukiwa umebarikiwa. Jambo la pili tulisema ujitahidi upate muda angalau kwa siku, upate muda wa lisali moja la maombi. Angalau kwa siku, yani siku isipite, angalau upate muda wa lisali moja la maombi. Jambo la tatu tukasema Mungu akikupa neema ya kunena kwa lugha, mruhusu Roho Mtakatifu unene kwa lugha kwa muda mrefu. Maombi ya kunena kwa lugha, mruhusu Roho Mtakatifu aombe ndani yako. Jambo la nne tukasema kwamba tafuta kukaa faragha na Mungu, yaani wewe mwenyewe peke yako na Mungu wako, angalau kwa mwezi hata mara moja. Kama una chumba chako pale nyumbani chenye utulivu, basi kaa hapo kwenye uwepo angalau kwa mwezi mara moja au kwa wiki mara moja. Unaweza ukakaa hata masaa 6, masaa 7, masaa 8, inategemea. Kwa hiyo tenga muda wako wa faragha na Yesu ili Mungu akusemeshe mambo mbalimbali. Lakini jambo la tano, habari ya mkesha. Tamani angalau uwe na utaratibu na ratiba angalau kwa mwezi hata mara moja upate muda wa kukesha, iwe peke yako au kama kuna usharikani kuna mkesha, basi jitahidi uje. Maana mwingine inawezekana tangu Januari mpaka sasa hajawahi kukesha hata siku moja, na Biblia inasema kesheni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo unapokesha, ina maana unapata muda wa kutosha wa kuomba, unakuwa na nguvu za Mungu. Lakini jambo la sita nikasema kwa habari ya kufunga. Kufunga ni muhimu, na unapofunga hakikisha unapata muda wa kuomba pia. Mtu mwingine anaweza akawa amejipanga kufunga, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni hajapata hata nusu saa ya kuomba. Hapo utakuwa umefanya diet, haujafunga, umepunguza mwili, umepunguza uzito, umepunguza mafuta.
Kwa hiyo ukijipanga kufunga, jitahidi upate muda wa kuomba, kwa sababu lengo ni kunyenyekea mbele za Bwana, kupata muda wa kuomba mbele za Mungu. Tuko pamoja jamani? Lakini jambo lingine la saba, uwe na utaratibu wa kutoa sadaka mara kwa mara. Yaani hili box hapa tumeliona hili lina maombi na sadaka. Ukitoka ofisini unaweza ukaingia hapa, ukashukuru zako Mungu, kaandika maombi yako, ukaweka na sadaka yako unaweka, unaondoka nyumbani. Yaani uwe mtu wa kutoa sadaka mara kwa mara. Yaani ukiwa mtu wa tabia ya namna hiyo katika ulimwengu wa roho, upande wa giza, yaani lazima tuwaachie vitu vyako. Na sisi tunafanya deliverance, kwa hiyo tunaelewa. Na ndio maana wakati mwingine tunaweza tukamshikisha mtu bahasha ya sadaka akashika, akawa tunaomba naye anaitupa na ile sadaka kabisa. Anatupa. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu unapomtolea Bwana sadaka. Na kuna vitu katika ulimwengu wa roho unaweza ukavipangua kwa sababu ya sadaka yako. Na ndio maana wakati mwingine tunapowaombea watu tunasema kabisa naunganisha sadaka anazozitoa na damu ya Yesu. Ninafanya ibada kwa ajili ya kutengua ibada zote zilizofanyika ambazo zimempa adui uhalali wa kumkamata. Utashangaa mayowe yatakayopigwa. Anafunguliwa mtu kirahisi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya sadaka. Kwa hiyo jitahidi kwenye hilo eneo na Mungu akusaidie ili kila kitu kikae sawa. Sasa leo tutaendelea mbele kidogo. Leo tutaangalia kwenye ulimwengu wa roho kwa habari sasa ya ndoto na maono. Ndoto na maono. Na wengine unakuta mnaota ndoto, mnakula chakula, mnakimbizwa, mnaota ndoto, mnafanya vitendo vibaya kwenye ndoto. Kwa hiyo kuna maana zake. Lakini hivi vitu kuna namna ya kushughulikia. Kuna namna ya kushughulikia. Kwanza lazima tujue ndoto ni nini. Kwa hiyo andika hapo, ndoto ni nini? Ndoto ni njia anayotumia Mungu kufunua mpango uliopo katika ulimwengu wa roho. Mpango unaweza kuwa ni wa Mungu au wa adui. Naomba nirudie. Ndoto ni njia anayoitumia Mungu kufunua mpango uliopo katika ulimwengu wa roho. Mpango huo unaweza ukawa ni wa Mungu mwenyewe au ni wa adui. Kwa hiyo Mungu anapoona kwamba kuna jambo ambalo linatakiwa litokee, kwa hiyo anaweza akatumia lango lako la ndoto kukupa taarifa kwamba mwanangu, kuna jambo fulani linatakiwa kutokea. Inawezekana kabisa adui amejipanga kutaka kuleta shida, au inawezekana yeye Mungu anakupa taarifa ya jambo fulani ujiandae ili isitokee. Kwa mfano, unapoendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu, ghafla inawezekana pale ofisini wamejipanga kukufukuza kazi. Kwa hiyo wanapojipanga kukufukuza kazi, inawezekana kuna mwenzako anatumia ulimwengu wa roho upande wa giza, ameenda kuloga kwamba huyu jamaa anaona anajifanya mjanja sana, anajifanya analinga sana, kwa hiyo ameenda kuloga. Kwa hiyo akienda kuloga usiku, Mungu anakufunulia kwamba unafukuzwa kazi. Kwa hiyo unapofukuzwa kazi, ukiamka asubuhi au alfajiri, ukiipuuzia ile ndoto, ukiiacha kama ilivyo, utashangaa tu muda sio mrefu unapewa barua, unaondoka nyumbani, huna kazi. Kumbe Mungu anakupa ufunuo mapema ya jambo ambalo liko mbele yako. Kwa hiyo kinachotakiwa unapoamka, shughulikia kwa maombi, pangua hicho kitu kwamba sitaondoka kazini, nitaendelea kukaa. Kama kuna ibada yoyote adui uliyoifanya ili mimi nifukuzwe kazi, na pangua hiyo ibada katika ulimwengu wa roho. Unapita hapa kanisani, unaachilia sadaka yako, unaenda ofisini, utashangaa kufukuzwa kazi haufukuzwi, zaidi sana unaweza ukaongezwa na cheo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu shetani siku zote anapambana na wateule wa Bwana. Yaani atapambana na sisi tu. Kwa nini? Kwa sababu pale ofisini inawezekana tunafanya na watu wa imani zingine. Kwa hiyo wewe unapokuwa na Yesu unakuwa mwaminifu. Kwa hiyo kuna mianya ambayo wao wanataka kupitisha mambo yao, wewe umesimama kama ukuta, unazuia.
Kwa hiyo hawatakufurahia, lazima tu watachukia kwamba wanataka kuiba, alafu wewe ni mwaminifu unazuia. Wanakwambia saini hapa. Na mwingine anaweza akaja, bwana saini hapa bwana. Ukiangalia unaona kabisa mambo yamepinda pinda, mimi siwezi kusaini. Mambo hayajakaa vizuri. Wewe unafikiria
atakufurahia? Lazima atakasirika.
Kwa hiyo akikasirika atajipanga,
atasema hapa sasa nafanyaje? Huyu mtu anaondokaje hapa? Anaenda kwenye ulimwengu mwingine, upande wa kwake ambao inawezekana ndio umempa hiyo nafasi hapo kazini. Akienda anafanya mambo yake, Mungu anajaribu kukufunulia, kwambia mwanangu kuna hii. Na kama asipokufunulia wewe, utashangaa atafunua kwa mtu mwingine kwenye familia. Lakini hakuna jambo ambalo litatokea bila ya Mungu kutoa taarifa, hakuna. Atatoa taarifa tu kwenye familia. Akiona kwenye familia wote hawaelewi, anaweza akarudi sasa kanisani, akatumia mtumishi mwingine yeyote ambaye Mungu amekusudia kumpa taarifa kwa ajili ya familia yenu. Ghafla tu mtumishi anaweza akakupigia simu, bwana nimeona 1 2 3, au akakuombea tu, utashangaa Mungu anaondoa. Lakini andika habari ya maono, alafu sasa tuendelee. Maono ni nini? Andika maono ni nini? Ni njia ambayo Mungu anaitumia ili kufunua mambo mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Sasa hii tofauti yake kwenye maono hapa, unaweza ukapewa maono ukiwa umelala, lakini pia ukiwa macho. Yaani kwenye eneo la maono sasa, tofauti yake na ndoto. Ndoto ukiwa umelala tu, lakini kwenye maono unaweza ukawa umelala au uko macho. Kwa hiyo ukiwa macho hivi kabisa, unaweza ukaletewa maono ya waziwazi, ukawa unaona kabisa kama skrini kitu kinaendelea. Lakini pia unaweza ukawa upo kwenye maombi umekaa hivi, ghafla kuna kausingizi fulani kanakuja hivi, ghafla unaletewa picha, alafu inaweza ikaondoka saa hiyo hiyo. Kwa hiyo kwenye eneo la maono pia ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hata kama unapokosa kupata muda wa kulala kupumzika ili aseme nawe kwa njia ya ndoto, Mungu anakuletea maono. Unaweza ukawa upo kwenye gari yako unaenda kazini, Mungu ghafla anakuletea picha. Na sasa unaposoma Biblia yako vizuri, kuna vitu vingine utavielewa kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu kuna zingine inaweza ikawa ishara tu. Unaweza ukawa unaomba, ghafla unaona chura anapita, anaruka, chura anapita, anapita. Kwa hiyo chura ana maana yake kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Chura ana maana yake. Ukimwona paka ana maana yake, ukimwona kunguru ana maana yake, ukiona sisimizi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila kidudu au kila mdudu au kila kiumbe kina maana yake kwenye ulimwengu wa roho. Na vingine vimeandikwa kwenye Biblia kabisa. Ngoja nikupe mstari mmoja kama nitaupata hapa. Kitabu cha habari ya chura, Roho Mtakatifu nisaidie hapa. Kitabu cha Ufunuo Anyway, nitautafuta huo mstari nitakupatia. Nadhani kwenye Ufunuo 16 hivi. Ufunuo 16 kitu kama hicho. Unakuta hapo kuna roho ya chura. Yaani inawakilisha habari ya uchafu. Roho ya chura. Sasa naomba tusome mistari Ayubu 33 mstari wa 14 na ule wa 15. Ayubu 33 14 hadi 15. Biblia inasema hapa, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu, katika usingizi kitandani. Naomba nirudie. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, Naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani. Kwa hiyo Mungu anasema kwa habari ya ndoto, lakini pia kwa kupitia maono anakupa taarifa mapema mtumishi wake. Sasa kuna mambo ya kuzingatia, mambo muhimu ya kuzingatia. Tutakwenda kuiangalia kama 10 hivi. Tutakwenda kuangalia mambo muhimu ya kuzingatia kwenye hizi ndoto, na pia nina mistari mingi hapa. Ngoja nikupe mistari kwanza uandike, alafu utapitia mwenyewe taratibu taratibu. Andika kile kitabu cha Hesabu 22 23 hadi 35. Hiyo inahusiana na maono. Hii mistari ninayokupa inahusiana na maono. Hesabu 22 23 hadi 35, Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 8, Mwanzo 21 15 hadi 19, Mwanzo 21 15 hadi 19, Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 16 hadi 20, Kutoka mlango wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka kwa ufupi, Kutoka unaweka KUT alafu unaandika. Amen. Basi ngoja nirudie haraka haraka. Hesabu 22 23 hadi 35. Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwanzo 21 15 hadi 19. Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 16 hadi 20. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Waamuzi 16 18 hadi 21. Kuna mtu nimemwacha? Tumeandika eh? Amen. Hapo ni mambo ya maono. Mambo ya ndoto. Mistari inayohusiana na ndoto, andika Amos Yes. Amos 3 mstari ule wa 7. Habakuki 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Yoeli 2 28 hadi 29. Yoeli. Amos 3 mstari wa 7. Habakuki 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Yoeli 2 28 hadi 29. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili 6 mstari wa 8 hadi 23. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 9 hadi 17. Hiyo ni mistari, pata muda ipitie, utakuta kuna inayokuelekeza kwa habari ya maono na ikuelekeza kwa habari ya ndoto. Sasa kuna mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza unapoota ndoto, jambo la kwanza unapoota ndoto, ndoto iandike. Iandike ndoto kama ilivyo. Kama unaifahamu sawa, kwa sababu kuna zingine zikija kama ni za mauti, mtu kafa, hiyo amka kemea, haina haja ya kuandika kwa sababu inaeleweka. Lakini kuna zile ambazo unaona kabisa hazieleweki eleweki, mara umeenda huku umepelekwa huku, mara kuna huyu mara. Kwa hiyo iandike kama ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu hata unapompigia mtumishi simu Unapomwambia mtumishi nimeona hivi, ukimwambia tu kimoja anaweza akakupa tafsiri sio sahihi pia. Lakini ukimpa ramani nzima, yaani ukiichora ile ndoto, ukimwambia yeye, kuna namna ya kuangalia mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu anakupigia simu, anakuambia mtumishi, nimeota leo nimevaa vazi jeupe. Nimevaa vazi jeupe la kidaktari. Si ndio jamani? Sasa ukiishia hapo tu, ukimwambia hivyo kwamba nimevaa vazi jeupe la kidaktari, haraka haraka anasema mtumishi, basi itabidi ujiandae, inawezekana wewe ni daktari. Kumbe ungemwambia kwamba nimeota niko mahali ninakatakata nyama, lakini nimevaa vazi la daktari. Wewe mwisho atakwambia bwana, inawezekana kuna neema ya kufungua bucha. Haleluya. Kwa hiyo ukisema tu nimevaa vazi la daktari, mwisho wa siku atakwambia tafsiri sio sawa. Lakini mwambie na mazingira uliyokuwepo wakati unaota umevaa vazi la daktari. Je, upo hospitali unatibia wagonjwa, au uko chuo unasoma mambo ya afya, au uko kwenye mazingira gani? Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo unapomwambia kitu kimoja tu anaweza akakupa tafsiri sio, alafu ukaanza kumlaumu ukasema mtumishi hana upako, kanidanganya ndoto yangu, kumbe sio. Kumbe wewe mwenyewe ndio umemwambia kitu kimoja. Kwa hiyo kwenye ndoto lazima uiandike na umpe mazingira yote uliyokuwepo. Lakini jambo ambalo la pili, unapomuota mtu kwenye ndoto anakufanyia mambo mabaya, inawezekana anakukimbiza mara kwa mara, unamuota yeye, mara kwa mara unamuota yeye, au inawezekana anakukaba. Na hapa sikiliza kwa makini ili eneo, sababu kuna familia zingine hazielewani kabisa. Mwingine na mama yake hawaongei. Kwa nini? Kwa sababu anamuona mama kila siku anamkaba, kila siku. Mwisho sasa huyu mama ni mchawi. Inawezekana hata kanisani hapa kuna watu inawezekana hamuongei kwa sababu unamuota mpendwa mwenzako kila siku anakukaba tu. Kila siku anakukaba, sema sasa huyu mtumishi mbona hivi? Ni agent nini? Kwa nisikilize kwa makini hapa. Kwenye ulimwengu wa roho, upande wa adui wanaweza pia wakatumia sura yako. Wanaweza wakaichukua sura wakaitumia tofauti. Unaweza ukaonekana kwenye ulimwengu wa roho ni mchawi, kumbe sio mchawi. Kwa nini? Kwa sababu ni mara ngapi umeombea sura yako ili adui asiitumie? Ongeane mkono basi. Alafu muulize jirani yako, umeiombea sura yako mara ngapi? Kwa hiyo shetani sio kwamba anafurahi, akishakuona hata kama ni muombaji kiasi gani, usipoiombea sura yako utashangaa tu adui anaweza akaichukua ukaenda kumkaba mchungaji. Alafu mchungaji akiamka anasema okay, kumbe huyu anajifanya muombaji, kumbe ni agent huyu. Kwa hiyo mwisho wa siku tayari adui, kumbe adui anatengeneza uadui kati yenu. Mwisho wa siku msiaminiane. Na mwingine akiwa mwepesi anaanza kutangaza, anasema huyo simuone hivyo anajifanya anaombaomba, lakini ni hatari. Inawezekana ndio mwenyekiti huko. Kwa hiyo tayari mnawekana mbali. Na wengine wamefika mbali zaidi kwenye hili eneo, kwa sababu hapa tunaelekea kwenye uamsho mkubwa. Hili pia lazima ulisikilize vizuri kwa makini. Kuna mwingine sio picha ya ndoto tu, lakini hata kwenye mapepo. Pale tunapofanya deliverance, mtu mwingine yuko makini kusikiliza zile habari za mapepo. Sasa pepo wakati mwingine linaweza likaongea ukweli, wakati mwingine linaweza likaongea uongo. Kweli kiamua kwa vuruga, linaweza kusema bwana huyu anajifanya muombaji sana, huyu mchawi kweli kweli. Kweli linaweza likasema hivyo pia. Kwa hiyo mkitoka pale mnatoka na sauti ya pepo limesema muombaji mwenzenu nani? Mchawi. Kweli linaweza likawavuruga kabisa. Siku moja tulienda kufanya huduma mahali kwenye chuo. Kulikuwa na jamaa mmoja japo mlemavu lakini alikuwa na nguvu balaa. Akafumuka mapepo, watu kama 7 wanaume wamemshika wapi?
Anaruka sarakasi balaa. Kwa tukapambana naye, akawa anasema yaani huyu mchungaji si katoka wapi mlevi, kwanza katoka kunywa alafu anakuja kunisumbua. Wakati mchungaji alikuwa kwenye kipindi, kamaliza pale, uko kunywa kaenda saa ngapi? Sasa usipokaa vizuri kuelewa unaweza kusema mchungaji kumbe mlevi. Kwa hiyo mapepo wakati mwingine yanachonganisha, inaweza kuwavuruga. Inaweza kusema fulani agent. Kwa hiyo kwenye timu za maombi wakati mwingine zinaweza kuharibika kwa sababu tu ya mapepo. Sasa unaposikia pepo limesema fulani ni agent, fulani ni agent, umemsikiliza pepo au umemsikiliza Roho Mtakatifu? Hebu mtikise jirani yako, mwambie hapo umemsikiliza pepo au Roho Mtakatifu? Kwa hiyo mtu unakuta anashikilia kabisa sauti ya pepo, bwana fulani agent, bwana fulani yule umuone vile vile. Mwisho wa siku tayari kundi, na lengo la shetani ni kuvuruga kundi. Kwa hiyo mwisho wa siku kundi linakufa, unakuta mtu anajitenga. Kwa nini bwana anaitwa agent? Kwa hiyo sitaki kuomba. Wewe unafikiri kuitwa agent ni rahisi? Kuitwa agent kunauma. Alafu ukiangalia hayo mambo huyajui kabisa, alafu unaitwa agent. Nafikiri utakuja kwenye maombi usipokaa vizuri kiroho. Lakini ninachokijua ni kwamba unapokomaa kiroho, unapoitwa, iwe mtu amekuita agent, iwe amekuita nani, maadamu unajua hiyo kazi uifanyi, wewe songa mbele, endelea kuomba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishasikia habari ya kuitwa agent, ujue kuna kiwango kingine unapelekwa na Bwana. Yaani wewe jichungulie vizuri. Ukishaona kwamba hayo mambo huyajui kabisa, ujue kuna mahali unapelekwa. Hata kama ukisingiziwa chochote utakachosingiziwa, ukichungulia haujafanya hicho kitu. Yaani ukiona shutuma, ukiona masingizio umesingiziwa, mwambie Mungu asante tena, nenda katoe sadaka ya pekee, shukrani ya pekee. Kwa nini? Kuna mahali unapelekwa kwenye utumishi, kuna viwango vingine, kuna level nyingine kiutumishi, kihuduma, unaenda. Sasa mtu mwingine akishasikia hivyo anajichunguza, anaona kabisa hajafanya, ananyong'onyea, anaacha kuomba, anaacha kama ni kuimba, haimbi tena. Ujue tayari mshale adui kakutwanga na umekwisha. Umekwisha. Na tumezoea misemo, wanasema kwamba mti wenye matunda unafanyaje? Ili tupate matunda. Lakini mti pia ukiwa na nyoka, tunapiga nyoka atoke ili tupate matunda, si ndio? Tunapiga nyoka. Kwa hiyo tunapoona kwamba mambo hayajakaa vizuri, tutakwambia ukweli kwamba ndugu yetu 1 2 3 havijakaa sawa, hatuendi hivyo. Kwa hiyo na wewe upokee, kama unajua kabisa kweli nimefanya, tubu, endelea kusonga mbele. Kama haujafanya, simama imara na Bwana, songa mbele. Usikasirike kasirike kwa habari ya ufalme wa Mungu. Amen. Lakini jambo lingine, hakikisha unaposambaza habari au taarifa uwe na uhakika nayo. Maana wakati mwingine tunasikia garaha kweli, ukipata taarifa wewe tayarisha, umesambaza tu, umesambaza. Hakikisha umeifanyia utafiti na una uhakika nayo na hilo jambo ni kweli. Vinginevyo kaa kimya, tulia. Tulia. Niwauliza mahali kule Dar es Salaam, kawaambia hivi, kwa nini wakati mwingine habari mbaya hata zikija kwetu sisi wapendwa ni rahisi sana kuzisambaza? Yaani ukishaona habari mbaya tu basi unasikia raha tu, unatuma tu, unatuma kwenye magrupu, unatuma tu. Hiyo habari mbaya unayoiona, je, umepata muda gani wa kuiombea? Umeishughulikia kiasi gani? Mpagani hata kama akifanya uasherati wala haivumi sana. Ngoja mtu wa Mungu afanye kosa la namna hiyo uone. Magazeti yataandika, kwenye mitandao itaruka, lakini mpagani inaweza kaishia tu hapo njiani njiani. Sasa na wanaotuma kina nani? Sisi wapendwa. Kwamba ukipata kitu tayari umeomba mara ngapi? Huyo mtu mwenzako kateleza kadondoka, umemwombea kiasi gani? Unakuwa mwepesi kulaumu. Inawezekana vita aliyokutana nayo yeye ingekutana na wewe saizi ungekufa na kufa kabisa. Yaani usingefanya hilo kosa tu na kuondoka ungeondoka kabisa.
Kwa hiyo kama kuna ndugu yako, kama kuna rafiki yako, kama kuna mzazi wako hamuelewani kwa sababu ya ndoto uliyoiota, omba toba. Omba toba. Na kama ni kweli yeye ni mchawi, wewe si una Roho Mtakatifu? Si una nguvu? Kwa sababu uchawi ni roho, ishughulikie, ipige rohoni, iondoke ili umpate ndugu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini umkasirikie mama? Kwa nini umkasirikie bibi? Kwamba bibi yangu mchawi, kwa hiyo hata nyumbani kijijini siendi, na alafu una Yesu. Mimi awe mchawi, naenda nyumbani na nakula na ugali wake na nampiga fire vile vile. Haleluya. Yesu wako atajulikana vipi? Umekaa tu huku mjini kwa sababu unaogopa kule kuna kibibi kichawi balaa. Unga mkono basi. Wewe Yesu wako, tikisa jirani yako, mwambie Yesu wako vipi? Anamwogopa mchawi? Unaenda anakupikia chakula, unakipiga vizuri kabisa, atasubiria ufe haufi, atasubiria upate shida haupati, alafu unamwambia bibi, sasa nimekuja na Yesu. Nimekuja na Yesu mjukuu wangu. Alafu unamwambia nataka nikupe huyu Yesu. Utamsaidia bibi yako kwa sababu sio kwamba yeye anapenda. Ni roho ya utumwa, uchawi ni roho ya utumwa, anatumikishwa. Na kama ukitaka kujua kwamba anatumikishwa, tafakari kwamba wakati mwingine, najua wale ambao wameishi vijijini watanielewa, kwamba unaweza ukakuta wale wa vijijini ambao tumekulia vijijini, unaweza ukabeba debe la mahindi kutoka hapa labda mpaka sijui wapi kwenda kusaga, si ndio? Sasa unaweza ukakuta na mchawi naye anabeba debe lake la mahindi, anaenda hajasaga bado, analoga mashine. Yaani kusaga yeye mwenyewe bado, safari yote haangalii kwamba hajasaga bado na safari ni ndefu na kuchoka amechoka, lakini analoga mashine ili mkose wote. Na anabeba debe lake la mahindi anarudi nyumbani, yeye ndio kaloga, ndio ufahari wake. Huo ni utumwa au sio utumwa? Watu wanapita kwenye maji, kuna watu wana changamoto za maji, yeye anaweza akaloga kisima maji yasitoke, na yeye mwenyewe maji nyumbani hana. Kwa hiyo lazima tuwahurumie. Ukishakuwa na Yesu, wewe sio mtu wa kawaida, ni mtu hatari kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia ili hiyo roho ya utumwa imwachie, awe huru. Sasa sisi kazi yetu ni kuwapiga wafe. Unampiga afe mtoto wa watu kwa kukosea nini? Ndani yake pia kuna utumishi. Amen. Ndani ya huyo mtu unayeona kwamba kuna changamoto, ndani yake kuna utumishi. Saidieni huyo mama hapo. Sasa sijawaambia muangalie. Sawa. Niangalieni mimi. Kuna watumishi wachache wanaendelea kufanya huduma. Sawa. Haleluya. Pungiane mikono basi kama tuko pamoja. Tuko pamoja eh? Hey, uchawi ni utumwa kabisa kabisa. Mtu anapambana kama hivi, watu wanaweza kawa wanasikia neno la Bwana, mtu anapambana zake, sema ngoja nizuie watu wasije kwenye semina, anapambana. Kwa hiyo ukipiga radi unakuta anaweza kakata moto kweli akafa. Siku moja nilikuwa nafundisha habari ya kushughulikia nafsi za watu zilizokamatwa. Kweli nilikuwa kwenye madhabahu kule Bagamoyo, ilikuwa balaa. Tulikuwa wiki mbili, tulikuwa tunapiga maombi sio ya mchezo. Wengine walikuwa wanataka kuruka ukuta, nguvu za giza zinapofumuka. Sasa kuna binti mmoja alikuwa mchawi malikia, yeye akaenda akajipendekeza, akakaa madhabahuni na jifanya naye anaomba, kapigwa pawa moja, akawa damu zinamwagika tu. Kwa hiyo tusifanye mchezo na Mungu. Mungu tuliye naye ni Mungu. Naomba tuangalie mbele. Amen. Mungu tuliye naye ni Mungu mkubwa sana, ana nguvu kubwa. Na niliwaambia siku ile kwamba unavyoona shetani hivi vinguvu alivyonavyo ni kwamba hivyo Yesu amezivunja tayari. Sawa? Lakini hiyo ni serusi. Bado kuna serusi zingine zipo za kutosha. Na wale malaika nilikuonyesha, malaika ambao wako upande wetu sio wa kawaida.
Kwa hiyo upande wa Mungu bado kuna nguvu ya kutosha. Ni wewe tu, inawezekana bado hujajiconnect vizuri na huyo Mungu aliye hai. Haujamjua vizuri Mungu ana nguvu kiasi gani. Lakini ukimjua Mungu wako hautatishika na mtu yoyote. Hata kama ofisini mtu akikutisha, unamwambia mimi ninaye Yesu. Haleluya. Kwenye maisha yangu wakati najenga nyumba yangu, sasa wakati naanza kujenga kulikuwa na jirani yangu, yeye mganga wa kienyeji. Sasa yule mganga wa kienyeji, mimi sina sehemu nyingine ya kuhifadhi vyombo, itabidi niende kwake. Nikawa napeleka vyombo vyangu pale, simenti nini naweka. Sasa bahati mbaya fundi akaja akaingia bila ya kubisha hodi, akamkuta mganga anatibia mgonjwa wake. Akakasirika. Akasema, yaani wewe hauna adabu kabisa. Namwambia huyo mwenye nyumba yake, huyo unayemjengea huyo, hiyo nyumba hatamaliza. Hiyo nyumba hatamaliza na nitamshughulikia. Kwa hiyo yule fundi itabidi apeleke taarifa kama ilivyo. Nikamwambia sasa yeye kama akakwambia hivyo, ujue anatafuta shida. Mimi nyumba nitamaliza na yeye nitamhamisha, ataondoka. Ataondoka. Nyumba itaisha. Kuondoka ataondoka na mimi sifi na sirogeki. Kweli tukakaa, yeye alikuwa saiti, yani alikuwa saiti kwenye eneo la mtu. Akaja akataka kuuza lile eneo, bosi wake akagundua, akamtoa nduki haraka sana. Na ile nyumba hivi ninavyosema nishamaliza siku nyingi, na yeye amehamishwa, hayupo. Kwa kuna mambo ambayo unakutana nayo wakati mwingine kwenye maisha, ofisini, mahali popote, usije ukafikiri mtu mwingine wa rohoni upande wa giza, ukikaa naye ofisi moja atakufurahia. Kuna watu wakati mwingine tunakutana nao wanafanya kazi huko kwenye mabenki, mtu anapanda pressure 200 sijui na ngapi, hoi, akija pale unapiga pawa, kumbe mfanyakazi mwenzake kamloga. Unakemea nguvu za giza zinamwachia, mwambie bwana kaa vizuri ofisini, acha utani. Watakumaliza kweli. Kwa hiyo usifanye mchezo. Kuna watu ulimwengu wa roho wanautumia vizuri ili kuwatesa watu. Kwa hiyo tumikie Mungu kwa uaminifu na simama imara na Yesu wako. Jambo la nne. Jambo la nne, si ndio eh? Usiseme hovyo ndoto zako. Usiseme hovyo ndoto zako au maono unayoyaona. Na haina maana kwamba usiseme kabisa, lakini angalia unayemwambia ni nani. Mwingine ukimwambia maono yako au ndoto yako, baada ya kukuombea na kushughulikia. Si mnakumbuka kwa Yusufu? Yusufu ndugu zake walimchukia kwa sababu alikuwa akisema ndoto zake. Kwamba jamani, nimeona hivi, wengine wameniinamia, mimi peke yangu ndio nimesimama. Wakasema, wewe unalinga sio na vindoto vyako, ngoja tukumalize. Kwa hiyo unaweza ukakutana na vita isiyo na sababu kwa sababu ya kusema sema ovyo maono yako au ndoto zako. Sababu si kila mtu unayemwambia atafurahi. Jambo la tano, kwenye maisha yako usiache kuiombea ndoto utakayoiona, iwe nzuri au mbaya. Ukiota ndoto iombee. Na ukiona inajirudia mara kwa mara kwamba umeota leo umeomba lakini bado inarudi tena, ujue bado inahitaji maombi. Ukiona mara ya tatu inarudi tena, ongeza na sadaka. Toa sadaka yako, pangua. Kama ni mauti pangua, kama ni ugonjwa pangua. Ukiona inarudi tena, kaa kwenye uwepo, muulize Mungu, kwa sababu wakati mwingine ndoto Mungu anakuandaa kama mwanangu, hili jambo litatokea tu. Kwa hiyo ninakuandaa mtumishi wangu, sitaki nikushtukize. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu anatupa taarifa mapema ili tujiandae, kutokea litatokea tu. Jambo la saba, jambo la sita, ombea lango lako la ndoto. Ombea lango lako la ndoto.
ili Mungu alitumie vizuri kwa ajili ya kuleta taarifa. Lakini jambo la saba, ukiona unaota ndoto na unasahau au hauoti kabisa, ulikuwa unaota na sasa hauoti kabisa, lazima uangalie mambo mawili hapo. Cha kwanza, inawezekana sasa hivi umepunguza uwezo wa kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo kipimo chake, kama unasahau sahau ndoto au hauoti, kipimo chake angalia uwezo wako wa kusoma neno kwa sasa na siku za nyuma ambazo ulikuwa unaona sana. Ukiona umepunguza kusoma neno la Mungu, basi rudi, ongeza kiwango chako cha kusoma neno la Mungu. Na ndoto unapoiota, ndio maana nilikwambia uiandike, angalia mazingira unapoiotea ndoto, unaota ukiwa wapi? Unaota hiyo ndoto ukiwa wapi? Kwa mfano nikupe huu mfano. Kwa mfano unamuota simba. Simba kabisa. Anaweza kawa na unguruma. Alafu unakuja unaamka usingizini. Wewe usipokaa uangalie mazingira ya yule simba ni mazingira ya namna gani, unaweza ukaanza kukemea simba. Ukiota simba kwenye madhabahu na alafu ulikuwa ukiona mazingira ya ibada kwamba watu wanasifu, watu wamejaa nguvu za Mungu, alafu unamuona simba ametokea amekaa. Sasa simba wakati mwingine ni tafsiri pia ya Yesu, simba wa kabila la Yuda. Lakini ukimwona simba yupo kijijini kwenu kwa babu yako alafu amekukimbiza, ujue tayari hiyo ni kitu kingine. Inawezekana ni miungu ya kwenu inawakilisha simba katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio maana nimesema ni muhimu sana kuangalia mazingira unayootea ndoto ni wapi. Halikadhalika pia unaweza ukaota nyoka. Unaweza ukawa unaota nyoka labda madhabahuni, kwamba usiku unaota nyoka madhabahuni, alafu unamuona na babu yako katokea kwenye madhabahu hiyo hiyo. Yule nyoka anakufukuza na yule babu ameshika fimbo anataka kukupiga. Ukiamka usingizini, usipoelewa, unaanza kushughulikia ile madhabahu. Kuna nyoka, nyoka, achia hiyo madhabahu, toka. Ile angalia babu yako kaja kufuata nini hapa. Sawa jamani, babu yako kaja kufuata nini kwenye madhabahu? Kwa hiyo madhabahu inawakilisha madhabahu ya kwenu, sawa? Na babu ndio msimamizi wa hiyo madhabahu, na kwenye hiyo madhabahu kuna roho ya nyoka. Kwa hiyo Mungu anakupa sura ya picha kwamba shughulikia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye madhabahu ya kwenu, babu yako kuna nguvu za giza zenye sura ya nyoka. Sasa ukija ukipiga na kuanza kuwasambazia waombaji kwamba jamani, nimeona nyoka, nimeona nyoka, nimeona nyoka, kumbe huyo nyoka ni wa kwenu, inatakiwa ushughulike wewe kwenu. Lakini ukimwona hapa alafu hakuna babu wala mazingira sio ya sehemu zingine, ni hapa hapa, hapo sasa ndio unatakiwa unashughulikia hapa. Kwa hiyo jitahidi sana kuangalia mazingira ya ndoto unaota ukiwa wapi, uko na nani, sawa, unafanya nini, uko wapi, uko na nani, unafanya nini, umevaaje. Nirudie hapo. Uko wapi wakati unaota ndoto? Uko na nani? Unafanya nini? Umevaaje? Hapo inakuwa rahisi, hata kama ukimwambia mtumishi kwamba bwana, nimeota ndoto nikiwa shule ya msingi darasa la kwanza, nimeona kabisa mwalimu akiwa ananichapa, alafu kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mimi nitakachoangalia, nitakuuliza swali, ulikuwa unaomba nini au kuna kitu gani cha maendeleo unachotaka kufanya?
Inawezekana umetoka kufanya interview jana, si ndio? Alafu ghafla usiku unaoteshwa uko shule ya msingi. Unajua hiyo kazi inatakiwa uishughulikie kwenye maombi kisawasawa. Kwa nini? Kwa sababu unaonyeshwa kwamba katika ulimwengu wa roho misingi ya kifamilia inazuia hiyo kazi. Ndio maana ya ishara kurudishwa kwenye shule ya msingi. Kwa hiyo inatakiwa uingie kwenye maombi ya toba na kupiga hiyo roho ya miungu au misingi ya kifamilia ili isije kazuia kazi yako. Mwisho wa siku utaitwa kazini. Lakini ukikaa kimya, ukipuuzia, utashangaa tu kazi umekosa. Utaanza kulalamika. Naomba nikupe maombi ili tuombe. Tuombe hapa kwa dakika chache ili tuwaruhusu watu waende kwa ajili ya kesho ibada. Ombi la kwanza, tutakwenda kuomba kwa ajili ya ndoto yoyote uliyoiota iliyoshughulikia vitu vyako. Yaani inawezekana umeota unapata fedha, umeota umejenga nyumba nzuri, umeota unamiliki gari, umeota una kitu kizuri cha thamani, alafu ghafla hivyo vitu havipo na wewe hujavipata mpaka leo na ni miaka mingi. Kwa hiyo ni kuvishughulikia kwenye ulimwengu wa roho sasa, kupiga chochote kinachochelewesha au kinachozuia ili upokee hivyo vitu ambavyo Mungu amekuonyesha kwenye ndoto, kwa sababu ni vya kwako. Amen. Yaani ukiona gari ujue lazima uje uimiliki. Ukiona fedha unahesabu dola, hela za kutosha, ujue Mungu anakuonyesha kwamba wewe ni mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo kuna mawili hapa. Kama zimecheleweshwa ni kupiga roho ya kuchelewesha ili tupate, lakini kama bado muda wake tumwambie Mungu muda ukifika upate sawasawa na ulivyoona. Amen. Lakini jambo la pili, kushughulikia madhara yatokanayo na ndoto. Labda umeng'atwa na mdudu fulani, ghafla mguu umeanza kuvimba, mpaka leo unasikia ganzi. Kwa kwenye ulimwengu wa roho tayari kuna madhara hapo, na mwisho wa siku utashangaa ugonjwa, mguu unakatwa. Lakini chanzo nini? Nyoka labda alikung'ata au nge, iwe kwenye mkono na au mahali popote. Kwa hiyo kuondoa madhara yatokanayo na ndoto. Ombi la tatu, kuombea maono yako, yaani mipango ulio nayo. Kuombea maono yako. Najua tunakaribia mwisho wa mwaka na mwakani kila moja, yaani ukiwa Mkristo lazima uwe na mipango. Tena iandike kwenye dayari ili uiombee. Kama unataka kujenga, mwambie fundi akuchoree na ramani kabisa, hata kama hauna hela ya kujenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nafanyaga hivyo. Kwa hiyo hapa nina ramani yangu na sasa hivi naendelea kutafuta hela nianze kujenga nyumba nyingine. Ramani ipo tayari. Kishaongea na fundi, kashanipigia na hesabu. Haleluya. Kashanipigia na hesabu. Kwa hiyo naombea ramani huku nikimwambia Mungu fungua milango ili nijenge nyumba nyingine. Kiwanja tayari. Kwa hiyo omba, lakini ombea mipango yako ambayo unataka kufanya mwakani. Kama una mpango wa kujenga, ombea, lakini mtafute fundi akuchoree kabisa ramani na akupigie hesabu, ujue kabisa unaombea milioni ngapi. Kama ninaombea milioni 30, milioni 50, milioni 100, kwamba nyumba yangu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo unaziweka kwenye maombi. Lakini ombea macho yako ya rohoni ili Mungu aendelee kukuonyesha mambo mbalimbali. Amen. Uko tayari tuombe? Basi utasimama tuombe. Waimbaji karibuni. Naomba tusimame tuombe, ndio tumemaliza hivyo. Mungu. Kwa sababu ya ibada basi leo hatutatumia muda mrefu.
Lakini kama utakuwa na muda unahitaji kuniona kwa muda mchache, tukimaliza pia unaweza ukaniona, tukatumia huu muda kukuhudumia. Lakini ni vyema tukawaruhusu watu mapema ili wawahi kwenda nyumbani kujiandaa kwa ajili ya ibada. Na kama una sadaka yako, kuna bahasha hapa, nyosha mkono upewe ili tuombe, alafu mchungaji atatoa baraka kwa ajili ya kutoa na kwenda nyumbani. Karibuni waimbaji.
Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Ufalume wako uje, mapenzi yako Baba karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu. Yesu, ukae kwangu siku zote
Yes. Kesho jioni tutakuwa na shukrani ya pekee ya kumshukuru Mungu kwa siku zote. Kwa hiyo andaa sadaka yako, kama benki nenda katoe, weka sadaka yako. Muamini Mungu kwamba Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa, lakini nikuombe kesho, andaa mipango yako ya mwaka 2025. Tutakwenda kuishughulikia kwa maombi mapema. Kwa hiyo iandike siku huu, ukipata nafasi kesho ukiweza kuja nayo baadhi, mengine unaweza ukaacha kule nyumbani. Utashika hiyo karatasi yako na yale maombi ambayo kesho pia tutayatoa hapa, basi utaunganisha pamoja na sadaka yako ya shukrani. Amen. Leo na haya mengine haya tutakwenda kuyashughulikia zaidi kesho. Tutapata muda mzuri kesho, tutaomba na naamini kesho kwa sababu ya Jumapili tutaanza mapema. Tutaanza mapema ili tumalize mapema pia. Lakini mchaka mchaka tutaupiga wa kutosha kesho. Amen. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuja kwako leo hii. Nimesikia habari ya ndoto na maono. E Bwana, naomba rehema, naomba toba. Nilipopuuzia ndoto, nilipoota nikazipuuzia, mambo mengine ni kweli kabisa yakatokea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, leo hii ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaondoa kila madhara yaliyotokana na ndoto niliyoiota. E Bwana, kama kuna mnyama au mdudu aliyening'ata mahali popote, e Bwana, ninaondoa yale madhara, ninaondoa yale madhara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe kwenye miguu, iwe kwenye mgongo, iwe kwenye kidole, kwenye tumbo, mahali popote alipoachilia sumu, leo ninaondoa hayo madhara. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Kila madhara, achia mwili wangu, achia familia yangu, achia biashara yangu, achia chochote cha kwangu kwa jina la Yesu. Chochote nilichoota kinachohusu biashara, kinachohusu familia, kinachohusu kanisa, kinachohusu taifa, kwa jina la Yesu, vile vibaya vyote, yale mabaya yote ninayapangua kwenye ulimwengu wa roho, nayapangua, nayapangua,
Na yapangua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kama nimeota ya kwamba kazini nimefukuzwa, sitafukuzwa kwa jina la Yesu. Kama nimeota biashara nimefunga, sitafunga hiyo biashara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama nimeota nimekufa, sitakufa, wala chochote cha kwangu hakitakufa kwa jina la Yesu. Kama nimeota wazazi wamekufa, au mume au mke au ndugu, kwa jina la Yesu nakataa mauti, nakataa mauti. Toka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kuomba sawa sana zile ndoto ulizoota. Omba, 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 shughulikia, shughulikia, shughulikia. Kama umeota umeshika fedha za kutosha, ombea hizo fedha, mwambie Mungu, kama zimecheleweshwa mahali, ninazipokea, ninazifungulia mahali popote zilipokwamishwa katika jina la Yesu. Kama ni gari, kama ni nyumba, kama ni viwanja, kwa jina la Yesu Kristo viombee, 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 viombee. Ombea na hiyo biashara, ombea na hiyo biashara. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, kwa damu ya Yesu. Omba kwa ajili yako mwenyewe. Inawezekana umeota miguu imefungwa, fungua hiyo miguu yako, fungua utayari wako kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inawezekana umeota nywele zimenyolewa, nywele zimenyolewa, ni utukufu unaondolewa. Ghafla tu utashangaa hali ya maombi haipo tena, hali ya kumtumikia Mungu haipo tena, ni utukufu umeondolewa. Samsoni aliponyolewa nywele, utukufu wa Bwana umeondoka. Nataka nikwambie ya kwamba omba hizo nywele zirejeshwe, maana Samsoni zikarudi tena, akaona upako tena, akaona nguvu tena. Omba nywele zako zirudi, omba nywele zako zirudi kwa jina la Yesu. Inawezekana umemwotea mume wako, inawezekana umemwotea mtoto wako, nywele zimeondolewa. Omba zile nywele zirudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inawezekana umeota umepoteza kitu cha thamani, kuna pochi yako umenyang'anywa, ukawakimbiza wale watu haukuwapata. Oh, ni vitu vyako vya thamani. Inawezekana ni nyota yako. Kwa jina la Yesu Kristo rejesha, kwa jina la Yesu Kristo waambie katika ulimwengu wa roho, achia vitu vyangu vya thamani, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inawezekana kwenye utumishi, oh, ukiwa unahubiri ghafla umedondoka kwenye jukwaa, umeletewa ndoto ya namna hiyo, ujue kuna mapambano kwenye ulimwengu wa roho. Kataa kudondoka kwenye dhambi, kataa kudondoka kwenye dhambi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndoto uliyoiota, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, ondoa kila madhara na mashambulizi kwa jina la Yesu. Fungua lango lako la ndoto, fungua lango lako la ndoto, fungua kwa jina la Yesu. Sema leo nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango langu la ndoto ili niote zaidi, na pale ninapoota nipate kukumbuka. Omba na kwa ajili ya macho yako ya rohoni, ombea hayo macho, ombea hayo macho kwamba macho yangu yataona vitu vya rohoni kwa jina la Yesu. Ombea pia ibada, omba kwa ajili ya ibada ya kesho kwa dakika chache kwa jina la Yesu. Baba, tunaiombea ibada ya kesho, ibada ya kwanza, ibada ya pili, na hata jioni. Bwana Mungu, tunapokuja hapa, tunapomaliza, utukufu wako wa mwisho uwe mkuu kuliko wa kwanza. Siku ya kesho ukafungue watu kwa namna ya kipekee kabisa. Bwana ukaponye, Bwana ukafungue, Bwana ukaokoe katika jina la Yesu. Tunaombea praise team, tunaombea kwaya zote Bwana wanaposimama, tunamwombea atakayeongoza liturujia. Bwana umpake mafuta mabichi, atakayefundisha neno Bwana ukaachilie mafuta, watu wakawepo watakaookoka, watakaotengeneza na Bwana katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tunakemea roho ya uzito inayopelekea usingizi, tunakemea roho ya uzito inayowazuia watu kuja ibadani. Tunafungua miguu yao, tunawaita waje kutoka mashariki njoo, magharibi njoo, kaskazini njoo, kusini njoo, watu wakajae mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia moto kwenye kila benchi, kila mmoja atakayekuja akiwa na ugonjwa, tunatamka uponyaji,
Tamka uponyaji, tamka uponyaji, tamka uponyaji kwenye hayo mabenchi kwa dakika 5, kwa dakika 5. Tamka uponyaji tu kwamba atakayekaa kwenye hili benchi, kama ana kansa, kansa iondoke. Kama ana HIV, HIV iondoke. Kama ana kisukari, kisukari kiondoke. Atakayeingia kwenye malango haya, atakayekanyaga mahali hapa, magonjwa sio sehemu yake. Magonjwa sikia, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Kemea kila ugonjwa, kemea kila ugonjwa, kemea kila ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni ugonjwa namna gani, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Haya mabenchi yawe moto, haya mabenchi yawe moto. Akiwa mtu ana pepo, akiwa mchawi, atakayekuja mahali hapa, ile roho ya kichawi ikamwachie, ile roho ya kichawi ikamwachie, akalipuke, yale mapepo ya uchawi yaondoke, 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 ili awe mtumishi wa Bwana mzuri kwa jina la Yesu. Maana roho ya uchawi ni roho ya utumwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza kigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa makofi mengi, ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Asante sana mtumishi, Mungu akubariki sana kwa ajili ya neno la Mungu ambalo linaendelea katikati yetu, na pia niwakaribishe kesho, karibuni tuweze kumalizia vizuri semina yetu. Karibuni pia kwenye ibada zetu kama alivyosema mtumishi, na karibuni pia mchana. Kesho tutaanza mapema kwa kuwa ni siku ya Jumapili, tutaanza saa 9 mahali hapa. Tuendelee kumwadhimisha Mungu ili mtumishi apate nafasi nzuri ili aweze kutupa neno ambalo linatufaa katika maisha yetu. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, Bwana wabariki sana, niwatakie siku njema na jioni njema. Sasa mpokee baraka, na baada ya kupokea baraka basi karibuni tumshukuru Mungu wetu kwa sadaka iliyo njema, sadaka inayompendeza Bwana Yesu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana awape amani yake ninyi nyote. Bwana awabariki awalinde mnapoingia mnapotoka, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni tumshukuru Mungu wetu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana, na Bwana wabariki. Karibuni sana pia kesho. Asanteni sana. Karibu tumshukuru Mungu wetu kwa sadaka iliyo njema.
Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu.